Brother Pasi Milioni, naona umekuwa na bashasha na furaha kabisa hapa. Bila shaka unafurahia ushindi huu wa leo dhidi ya TMA Stars hapa kwenye uwanja huu wa KMC. Matokeo umepokeaje na Simba hii unaionaje?
Kwanza ni jambo la faraja, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target yetu ilikuwa ni kupata hatua moja kwenda hatua nyingine. Haya ni mashindano ya CRDB Federation. Tumemwomba Mungu wetu, tumepenya. Haya mashindano hakuna timu ya kubeza. Ukidharau unadhalilika. Wapo jirani zetu mbali kidogo, Wachamazi wamezalilika hivi hivi. Haina kudharau. Ukijipanga unapata matokeo. Tumejipanga kwa nguvu zake Mungu, na ukiangalia napongeza sana mwalimu wetu Sir Fadlu David Guardiola Mwembamba, amefanya rotation ya iliyotukuka, tumepata matokeo. Na ukiangalia tuna mechi hapa katikati tarehe 14 nafikiri tunacheza na Dodoma Jiji. So mechi ya kubeza na Dodoma, nawaelewa wana kocha wao mzuri nasa kocha wao Meki anapocheza na sisi mishipa inamtokaga ile sawa sawa, tunalijua. Kwa nguvu zake Mungu na imani kabisa kwa matokeo tuliyopata wana Simba, nikiwa kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimefarijika, nimefly bro sana.
Umefurahi? Lakini wanasema magoli machache.
Aina ukitaka kujua kwamba kwa nini nimefurahi na kwa nini wanaosema magoli machache, waulize ndugu zetu Azam walipata magoli mangapi, wamekwenda hatua gani. Kwa hiyo ukipata chochote, na mara nyingi aliyokula amekula. Nimefurahi sana, nimefarijika sana mzee wa mipasi milioni bro.
Wanasema nyinyi mko robo finali, angalau mngeshinda hata goli 10.
Hapana, tunajuana wenyewe, na unaangalia utumie spidi ya aina gani na unacheza na nani. Tukicheza benyewe kwa benyewe basi ngoma ndio hii, lakini tukicheza na wale timu zingine zingine za kama kaskazini na wapi pale, ndo tunaonyesha kwamba ubora wetu wa Simba tunauonyesha ile jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo kama mimi nimefarijika, anayesema mwache aseme, wache waseme, watayaona wenyewe.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea weekend, kimevuruga mashabiki wengi sana wa soka nchini. Dabi pale Kariakoo kuvurugika.
Dai bwana, sio jambo zuri la kulirudia, sio jambo la faraja, ni jambo ambalo kama mimi liliniumiza. Mimi mwenyewe binafsi nilikata tiketi 5 za 30,000 30,000 ninazo kwenye pochi tena, nimezihifadhi hapa.
Umehifadhi?
Nimezihifadhi, sio kwamba labda ni propaganda, nimeziweka labda najua mechi nyingine ikirudia nitakuwa nazo tena, ziko chimbo kabisa. Tiketi umeona nimezipiga kabisa na ban la babendi, umeziona hizi?
Umezihifadhi kabisa.
Nimezihifadhi za 30,000 30,000.
30 30.
Ziko 5 hizi, umeziona?
Iko 5.
Nikijua kwamba mchezo kwa mujibu wa bodi ya ligi utarudiwa. Ukirudiwa basi tiketi zitafanya kazi yake. Kwa mimi kama mimi sikulizika na kilichotokea. Wapo watu waliotoka mikoani na wapo watu waliotoka nje ya nchi. Alikuwa swala zuri na walaumu tu watani kwa kile ambacho walichokifanya. Hasa wao baada ya kuona kwamba bodi ya ligi ishasema kwamba mechi imeahirishwa, matokeo yake wakalazimisha kwa watu wao, msiondoke, bakini uwanjani. Jambo la msiba linatokea kwa mipango ya Mungu, lakini yupo shabiki wa watani, baada ya kuona watani wanasema kwamba mechi ipo, naye akasimama pale akawa anasubiria mechi. Bahati mbaya msiba ukamkuta. Nilihuzunika, lakini ndo ahadi imetokea. Kwa hiyo watani baada ya kupewa taarifa na bodi ya ligi kwamba mechi imesimamishwa, itakiwa nao watulie. Lakini cha kushangaza nikaona wakaja wakarudi uwanjani kwa kutumia msafara wa Kingola, wakapitishwa kwenye geti ambalo hata basi alipiti pale. Nikashangaa kumetokea nini? Wanakwenda kwenye mechi, wanasema mechi ichezwe, hiyo mechi haina hata mshika kibendera wa aina yoyote. Nikajua bado wako kwenye mambo yale, wana hangover baada ya kutoka kimataifa. Bro, watani baada ya kutoka kwenye klabu bingwa kwenye ile kimataifa bado hawajakaa ile sawa sawa, yani kama bado wana shake shake na bado wanailazimisha ile faraja pamoja na furaha. Yani wanakuwa na slogan ya kwamba furaha sio kicheko, wanalazimisha wawe na furaha, wanajitekenya wacheke, lakini inakuwa si unajua ukiwa kwenye mambo ya kufunga ukijitekenya unaona uwezi unakuwa uwezi, yani wanakuwa bado wana matatizo, yani bado hawako sawa.
Nagonga.
Wakaona furaha nyingine waende wapi? Waende Bunju saa 6 mchana, yani wanatumia hela zao kutia mafuta.
Waende Bunju.
Mimi nilijua wangetumia hela zao kuweka dua na sala zao, at least kwenye ile kimataifa wangepenya, wangekaa level fulani. Bro, walikuwa wanatucheka sisi mwaka robo, mwaka robo. Ukitaka kujua robo nyingi, mwambie shemeji aipike nyumbani uile tuwe mwenyewe binafsi, ndio utajua kweli robo nyingi. Kwa hiyo bro, unachokwambia mimi bado nimehuzunika sana kwa hichi kilichotokea. Sikupenda na wala sikulizika nacho. Mimi ni mtu wa football.
Na hawa walinzi wetu tunaowategemea hasa wa Simba na Yanga, wakae waelewe kabisa, wawe makini kwa mambo haya ya mechi kama za dabi. Timu inapokuja kutaka kufanya mazoezi, kwa mfano sisi tungeruhusiwa tufanye mazoezi, wao wangechukua baadhi ya matukio, kama tungefanya fujo, tungefanya hivi, umemwona huyu kaja hivi kaja hivi, unachukua matukio unawashirisha bodi ya ligi, siku ya pili kingepigwa. Lakini mimi na imani kabisa wao wenyewe walichungulia. Elie Mpanzu drill machine pale anakabwa, anayemkaba Elie Mpanzu nani? Kwa sisi bro tulokula mkate wa sia hilo tuliligundua.
Maana alichungulia.
Elie Mpanzu drill machine pale anakabwa na nani? Wakaja wakaangalia, mama yangu we, hapa pana propela machine Lada Kichesambi anaenda kuzuiwa na nani? B2 bomba Kibu Dennis. Wakaja kuangalia, juzi tumetoka Arusha, kuna mchezaji B52 fuadi wetu Mkwala anaondoka na mpira, wakaona ubaya ubwela, maana hapa tu tumeanza ubaya ubwela bado tumeufungia.
Kwa hiyo tarehe 8 mngefungulia ubwela.
Mshamba elewi bro.
Brother Pasi Milioni, naona umekuwa na bashasha na furaha kabisa hapa. Bila shaka unafurahia ushindi huu wa leo dhidi ya TMA Stars hapa kwenye uwanja huu wa KMC. Matokeo umepokeaje na Simba hii unaionaje?
Kwanza ni jambo la faraja, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Target yetu ilikuwa ni kupata hatua moja kwenda hatua nyingine. Haya ni mashindano ya CRDB Federation. Tumemwomba Mungu wetu, tumepenya. Haya mashindano hakuna timu ya kubeza. Ukidharau unadhalilika. Wapo jirani zetu mbali kidogo, Wachamazi wamezalilika hivi hivi. Haina kudharau. Ukijipanga unapata matokeo. Tumejipanga kwa nguvu zake Mungu, na ukiangalia napongeza sana mwalimu wetu Sir Fadlu David Guardiola Mwembamba, amefanya rotation ya iliyotukuka, tumepata matokeo. Na ukiangalia tuna mechi hapa katikati tarehe 14 nafikiri tunacheza na Dodoma Jiji. Sio mechi ya kubeza, na Dodoma nawaelewa, wana kocha wao mzuri nasa kocha wao Meki anapocheza na sisi mishipa inamtokaga ile sawa sawa, tunalijua. Kwa nguvu zake Mungu na imani kabisa kwa matokeo tuliyopata wana Simba, nikiwa kama mimi mzee wa mipasi milioni, kwa kweli nimefarijika, nimefly bro sana.
Umefurahi. Lakini wanasema magoli machache.
Aina ukitaka kujua kwamba kwa nini nimefurahi na kwa nini wanaosema magoli machache, waulize ndugu zetu Azam walipata magoli mangapi, wamekwenda hatua gani. Kwa hiyo ukipata chochote, na mara nyingi aliyokula amekula. Nimefurahi sana, nimefarijika sana mzee wa mipasi milioni bro.
Wanasema nyinyi mko robo finali, angalau mngeshinda hata goli 10.
Hapana, tunajua na wenyewe, na unaangalia utumie spidi ya aina gani na unacheza na nani. Tukicheza benyewe kwa benyewe basi ngoma ndio hii, lakini tukicheza na wale timu zingine zingine za kama kaskazini na wapi pale, ndo tunaonyesha kwamba ubora wetu wa Simba